Ushirikiano ni kitu muhimu sana katika maisha ya viumbe. Ushirikiano umewezesha kufikiwa mambo mengi ambayo hadi sasa tunajivunia kama mafanikio katika maisha yetu. Katika kuuona na kuuthamini umuhimu huo, kampuni inayojihusisha na uandaaji wa filamu Tanzania Kijiweni Production imeona haja ya kufanya warsha maalum ya uandaaji wa filamu, lengo likiwa ni kuwakutanisha na kuwapa mbinu mpya wasanii wa filamu visiwani Zanzibar.
Uchaguzi ni sawa, watu wao wanatumia hiyo method, lakini
Nimezungumza na Sisi Mlai ambaye ni msimamizi wa ubunifu toka Kijiweni Production aliyekuwa akitoa mafunzo katika warsha hiyo, nikimuuliza ni ipi sababu ya kuandaa warsha hiyo.
tulivyokuwa tunajua kwamba tunakuja kufanya kazi hapa Zanzibar, yani kuna filamu yetu ambayo tutakuwa tunaishuti mwisho wa mwaka huu hapa hapa, tuliona ni vizuri kushirikiana na wanafilamu ambao wapo hapa Zanzibar. Kwetu sisi tunajiona kama kampuni ambayo tumepewa fursa ya kufanya kazi kwa taratibu ambazo zinalenga tasnia ya filamu duniani. Lakini kwa hapa, na sio Zanzibar tu, pia Tanzania bara, huwa unaona kwamba idara hazijakaa sawa kwenye tasnia yetu.
Nimezungumza pia na baadhi ya wasanii walioshiriki warsha hiyo na walikuwa na haya ya kusema.
Njavano kwenye warsha ino ya Kijiweni kujifundisha mambo ya film maker na udirector na mengine ambayo yametajwa mno kati. Na vitu ambavyo mmeviona vano katika ino warsha kwamba suwe tunajifundisha ano mambo kienyeji. Yavo kuja vano mvijua mvitambua kwamba yano mambo yanachaka weledi wa hali ya juu. Kwa nsomo kuna kitu kinakuitwa second director, kuna second director, kuna director. Si tumezoea kwamba tuna mtu mmoja tu ambayo kuna mkamajukumu yote.
Katika vitu ambavyo nimejifunza hapa, nimepata faida kubwa kwamba tunavyozungumzia script breakdown, kwamba kuivunja script. Yani script ni kwamba ni mswada wa filamu, yani ni video kwa njia ya maandishi. Sasa mswada ule, ile video kwa njia ya maandishi unataka uivunje vunje kwamba ujue nini cha kushuti, na alafu katika kushuti kule kunatakiwa kitu gani na kitu gani kiwepo. Kwa hiyo kwa siku ya leo ndio nimejifunza hicho. Nashukuru ni mafunzo mazuri, na pia hii inaleta faida kwamba nikitoka hapa na maana najua nini ninachoenda kukifanya baada ya script ile kuwa kamili.
Nilichokipata hapa kitanisaidia kwa sababu wamezungumza mambo mengi, wamegusia kila sekta. Kwa hiyo kiupande wangu mimi msanii ambaye na act, najijua msanii anatakiwa aweje. Ushafahamu? Kwa hiyo hata kama nitatengeneza kazi yangu mwenyewe, nitajua nifanye nini. Yaani sasa hivi nitakuwa nishapata upeo kwamba nifanye kitu gani ili kazi yangu isimame. Ushanifahamu? Hata kama nitaitwa kwenye kazi za watu, kama msanii naenda kushoot, wale wana cost muda wao, ushanifahamu? Wanaharibu bajeti zao na kila kitu kwa ajili yangu. Kwa hiyo mimi lazima nifanye kitu kizuri ambacho nimepata kupitia hapa.
Tasnia ya filamu au sanaa ya filamu inahitaji elimu zaidi, kusema la kweli, kwa sababu tunafeli ama niseme tunatoa kazi mbovu kutokana na elimu zetu, kwamba wengi tunafanya bai kwamba naweza. Kwa mfano mtu anaweza, mimi ni mwigizaji, mimi ni script writer, mimi ni mtu ana kamera tu tayari anaweza akawa na yeye anashuti filamu zake. Kwa hiyo elimu ni kitu ambacho kikubwa sana niseme kwa upande wangu. Na nikizungumzia kwa niseme darasa la leo au mafunzo niliyopata leo, kwa kweli kwangu hayakunitosha kwa sababu nimepata vitu vingi alafu kwa wakati mmoja. Aliyetupa mafunzo yeye alipata kwa time kitu fulani stage by stage. Unaona kwamba mtu baadaye ana uwezo wa kufanya kitu kizuri kwa sababu ameshiba kiakili, ameshiba kwa elimu pia, kwa kile kitu ambacho anakihitaji.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, nikukumbushe tu kuwa uwepo wa matamasha makubwa yanayoshughulikia filamu visiwani humu kama vile ZIFF ni miongoni mwa chachu za mafanikio kwa wasanii wa filamu visiwani humu, lakini uwepo wa changamoto ya elimu juu ya tasnia hiyo Kumeelezwa kuwa kunadhorotesha mafanikio. Maoni na ushauri tutumie kupitia comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.